Niliona kama ni nafasi ambayo siwezi kuipoteza, na Diamond akishuka pale Sara na yeye anaweza akaondoka. Lakini kitu ambacho nilikosea ni hicho peke yake. Sasa Sara akaniomba, akaniambia bwana, nakuomba nafasi yangu ya mwisho baada ya sasa kushuka stage, na tushapeleka chooni kama mara tatu mara nne. Baadaye akaniambia nakuomba unisaidie kitu kingine. Nikamwambia kitu gani? Naomba unisaidie kunipeleka kwenye gari ya Diamond Platnumz. Sababu Diamond si anashukia kule na mimi si niko mbele ya stage. Kwa hiyo naomba unipeleke kwenye gari ya Diamond Platnumz. Nikamwambia ah, sawa, haina shida. Nataka kuwa mwerevu, nataka kuwa msikivu. Na bado kuna wakati mwingine nahisi sio msikivu, nahitaji zaidi hekima ya Mungu ili niweze kuwa salama katika uchumi wangu na maisha yangu. Nikatoka naye pale, watu ni wengi, nikaweka gadi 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 gadi, watu kila mtu Sara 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 Sara, unajua eh? Kweli nikafanikisha kufika mpaka kwenye gari ya Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz anamheshimu sana Sara kama mlivyoona. Yaani hata mimi nilichokiona ni hicho. Anamheshimu sana Sarafina. Nafikiri ni Sarafina eh?
Sara, yes, Sarafina hivyo, yeah.
Yeah, Sara. Yeah. Kumfikisha pale, Diamond alikuwa kwenye gari kwa mbele kule, akamuona kwenye site mila Sara, akaniambia mwache, mlete, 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 mlete. Kule nikamsogeza Sara pale, na muda huu naye ndo alikuwa anaondoka.
Anaondoka.
Basi kwa hiyo kilichotokea pale, mimi nikasimama pembeni nikawacha, sababu lazima ni kisheria unarudi nyuma hatua tatu. Tayari huyu ni mtu na mpenzi wake, alafu wote mabosi zako wale sasa. Eh? Unatakiwa urudi nyuma hata hatua tatu, tano nyuma kwa ajili uache uwape nafasi kidogo eh? Kwa sababu pengine kuna security kule, wengine wako kule, security wamezagaa maeneo yale ya VVIP. Sasa baada ya hapo nikakuta Diamond kamwaga haraka haraka pale, katoa burungutu la pesa, kitabu bro. Kitabu haswa. Katoa kitabu, alimwachia jamaa yake pale akamwambia nafikiri haikosi kwenye 5 million. Kwenye milioni 5 haikosi kufika. Sasa yule ni msichana. Afu yuko peke yake. Watu ni wengi kama unavyoona. Na kila mtu muda huo ni Sara, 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 Sara. Sasa mimi ilibidi nifanye harakati za kumtoa pale, aondoke na hela zake salama, kwa sababu hela zilikuwa ni nyingi bro. Ilikuwa ni kitabu, yani burungutu limefika hapa. Ni kwenye inaweza kata zaidi ya milioni 5. Sara akaniambia sasa hapa unatakiwa unipeleke mpaka kwenye parking. Nikamwambia sawa, na nikiangalia pale security wamejaa, Diamond Platnumz ndo huyo anaondoka. Nikamchukua Sara, dada yangu, bosi wangu, mpaka kwenye parking ya magari. Sara akapanda pale akaniambia, More, sasa njoo rafiki yangu, njoo. So nimesema nje kashaingia tayari kwenye usafiri. Pale sasa akaingia mwenyewe akanitolea kidogo. Akaniminyia kidogo. Unajua eh? Sasa ndo hayo sasa. Nikileta mapenzi ambapo kama watu wanavyosema angeniminyia pale. Sasa angejua bibi wangu sasa namiminyia nini huyu bibi wangu? Mwanaume anaminyiwa na mwanamke.
Okay.
Basi na mimi akanitolea kidogo na mimi kitabu kangu pale pa. Akamwambia rafiki yangu, shukrani sana. Unaona vizuri? Alafu anaonekana ni mdada mmoja safi sana. Yaani hata mimi najua kuna siku atanipigia simu. Lazima kuna siku tu lazima mikataba itaingia kwenye makampuni kwa kitu Diamond, kwa jinsi Diamond alivyomheshimisha yule dada. Najua kuna siku atanipigia simu mimi, atanipa kakazi kokote kale mimi nikafanya nipate kaugali kwa watoto wangu nyumbani. Sio kama unaona vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Basi kwa hiyo mimi mazoea yangu na Sara yalikuwa katika zile movement zile za kumpeleka kule juu kwa Diamond, kumshusha chini, kumpeleka washroom zaidi ya mara ngapi. Unajua sehemu za starehe mtu anaweza kata anakunywa viwaini vyake for cousin, anakunywa kidogo kidogo, kwa hiyo chooni kila mara kwa mara. Kwa hiyo pale mimi Sara nilipata muda wa kukaa naye kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu sana kiasi ambacho hata nilivyoona Juma Lokole kaposti, binafsi niliona ni kweli haikuwa vizuri sana kwangu, kwa sababu haikuwa nzuri kwangu, of course haikuwa nzuri kabisa kwangu baada ya Juma Lokole kuposti, lakini tayari ilishapostiwa. Nafikiri Bongo Trend ndinyi mliposti wa kwanza eh? Nyinyi jamani, nyinyi ni watu wakubwa sana, lakini pia wakati mwingine Mnatuweza. Ah, kabisa kabisa.
Okay.
Yes. Basi bro, mimi bwana, kikubwa ni hicho. Mimi sina baya. Mimi ni mtoto wa Mungu ambaye nampenda sana Mungu. Siwezi kusema nimesimama pale nichukue namba ya Sara. Eti mimi nimemtamani Sara kwa sababu tu Diamond kamuita pale juu. Eti kwa sababu ni mke, I say. Hata kama ningekuwa mwehu. Ushakumwona mwehu?
Okay, mimi nataka nifahamu kitu hapo hapo. Sasa hivi tuhuma zimeshakuwa kwako na hapa leo na clear. Nataka nielewe kidogo. Baada ya ili tukio kupostiwa na kina Juma Lokole, sisi kuposti na watu wengine kuendelea kuziona hizi taarifa zikiendelea, simu ya Onesmo au simu ya Diamond Platnumz au simu ya uongozi wa WCB kwako, ushawahi kupigiwa na ukaulizwa kwamba kitendo gani ulichokuwa unakifanya pale?
Siku mbili hizi nimekuwa muoga sana. Nikwambie tu kweli. Nimekuwa muoga sana kwa sababu kazi ndio kila kitu bro. Yaani kama kuna mtu anadharau kazi, huyo itakuwa ni mtoto wa mama anapakwenda kuomba ugali akapata heshima ya kula na maisha yake. Lakini nimekuwa na pressure sana siku mbili hizi kwa sababu ya ugali wangu, kazi yangu. Kama unaona vizuri. Pressure yangu haikuwa kawaida. Yaani kama nikikwambia jana nilivyoamka asubuhi, niliamka asubuhi wa moto. Kwanza nilikuwa na hasira sio kawaida. Yaani jana nimeamka asubuhi nilikuwa na hasira sana. Yaani nilikuwa na hasira mno. Yaani kwanza nilikuwa natumia dozi ya malaria mseto. Nimemaliza jana asubuhi. Yaani kama ningekuwa sio dozi ya malaria ningeenda jana ningelewa sana ili kukaa sawa. Unaelewa eh? Jana ningelewa sana ili kukaa sawa. Angalau hiyo siku ipita, sababu kila jambo lina wakati wake. Kwa sababu hata ile nalo pia litapita. Ila unajua mimi nawashukuru sana. Mimi nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Kwa sababu huenda ikawa pia mmetengeneza njia pasipo kuwa na njia. Namaanisha nini? Kwamba nisingepata nafasi ya kuzungumza mimi hapa. Tena nitafurahi sana kuona kitu mmeshaipost mtandaoni. Kwa ajili tayari naomba msamaha pia kwa bodyguard wenzangu. Naomba msamaha kwa makampuni ambayo yanafanya kazi na mimi. So ni makampuni mengi. Kuna hiyo SS Security Company, kuna Mwarabu Fighter kampuni yake inafanya kazi na mimi pia. Kuna kampuni hiyo ya Onesmo ambapo kama unavyoona ni kampuni niseme, ingawa sijai kusikia ni kampuni, ingawa sisi tunaitwa tunafanya kazi. Kama unavyojua makampuni ni mengi, kama hivi Sniper, Montana, Step Vibe, si ndio eh? Makampuni ni mengi yanafanya kazi na mimi. Mengi bro. Yaani makampuni sio chini ya 7 yanafanya kazi na mimi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii ya kuomba radhi sana tu kwa mabosi zangu, wanisamehe kwa sababu mimi kijana wao wananifahamu vizuri sana. Ni mwanadamu sio mkamilifu. Ni mwanadamu sio mkamilifu. Ni kijana wao. Sikuwahi Tanzania kuwa na CV mbaya hata nchi za watu. Mimi ni mtu mmoja mnyenyekevu sana bro. Yaani sikuwahi, hakuna mtu anaweza kaniletea CV yangu mbaya. CV labda hiyo kusema mimi nimempa Sara simu. Lakini si shida kwa sababu nafikiri hata nyinyi mshai kuona bodyguard yupo kazini lakini anabadilishana namba simu hata na kadem.
Sasa mimi nataka nizungumzie hapa simu ya Onesmo au simu ya mtu yoyote wa WCB baada ya nadhani hii wameiona hii clip na nadhani watakuwa na maswali mengi.
Yeah.
Je, walishakupigia simu kukuuliza?
Bro, nimekwambia nafanya kazi makampuni sio chini ya 7, hakuna mtu alisha kunipigia simu. Na ndio maana nikaa na wasiwasi sana. Yaani wasiwasi wangu mkubwa, hata hiyo pressure ambayo niko nayo jana ni hiyo. Kwa sababu unajua hakuna jibu baya kama jibu la kunyamaza.
Kwamba unahisi sasa hapa Onesmo, mbona kimya kimezidi kwa Onesmo? Vipi tena ndugu yangu, hata simu kuniuliza wewe pale ulikuwa unafanya nini bwana?
Hakuna jibu la mtu yoyote kama mtu akikunyamazia. Mimi hakuna mtu atakayenipigia simu mpaka sasa hivi.
Sure.
Na ndio maana nasema kuwa kwa sababu inawezekana wameziona wakanilaumu kimya kimya kwamba huyu pumbavu huyu pumbavu huyu. Huenda kama wengine wamesema hivyo. Kwa sababu kuna mmoja nimeona kanihataki jana, kanihataki mmoja ambaye alishazoea kunihataki kama mara mbili hivi, of course. Jana tumegombana sana. Na bodyguard official wa Ozu.
Jamaa yangu sana yule.
Kipande.
Kipande.
Kipande ni mtu ambaye ameshindwa hata kunitengenezea mazingira ya kunisikiliza ndugu yake nini kimetokea. Lakini amenihataki tu. Lakini bodyguard wengine kwenye BBT naona Wameweza kunitengenezea mazingira ya kunihoji, wamenihoji vizuri, lakini baadaye pia baada ya kuhojiwa BBT, sababu BBT na rais ujue, ni yule Dax.
Dakshu.
Yes, ni Dax. Na Dax naye na Onesimo ni mtu na mdogo wake unajua. Unajua hilo?
Naelewa.
Rais wa Bodyguard Tanzania ni mtu na mdogo wake. Kwa hiyo walinihoji tu pale BBT kama bodyguard security, lakini baada ya hapo nikawa nimepata kuwapa majibu mazuri kwamba kilichotokea ni kitu gani kama nilivyoeleza hapa. Na wao wenyewe kina Dax, rais wetu pia alisema bwana, huende kawa kuna kitu kilitokea hivi na hivi na hivi, kama vile inavyoweza kuwa kawaida, ila mimi wasiwasi wangu mkubwa sana ulikuwa kwa Diamond Platnumz. Yaani kikweli brother, nimekuwa jana na hasira na wasiwasi mkubwa kwamba yule jamani sije nikaa nimemkera. Ingawa niliona kama ni kawaida kwa ule muda ambao nimekaa na mwanamke wake. Sasa isingeweza kuwa mimi kuona nimemruhusu aondoke alafu sijachukua namba ya simu. Wakati kuna bado kuna kazi zingine ambazo Sara anaweza kunipatia baadaye. Unaelewa? Lakini baadaye.
Bongo Trendy TV.